Rubaba TV.
Ilitokea hivi, ilikuwa muda wa saa 12, ilianzia kama mvuke tu wa moshi ndo ikaendelea, yani tukaona kama na yani yaliruka maji juu jumla na mamiti yakaja yanateremka juu na udongo, yani unaenda unaporomosha, na nyumba ilikuwepo hapa ya jiko na yenyewe ikaenda, na mabati saba yalikuwemo na yenyewe yakaenda. Yalipoenda vile, watoto wenyewe wakakimbia kuelekea mashariki ya huku, wakaenda hao watoto na wifi yangu na yeye akaitwa na mjirani, maji amefika humu kwenye magoti. Yalipofika kwenye magoti maji, akaambiwa, je, wewe utaenda na maji? Njoo. Akaja, alipokuja hivi mjirani yetu akamuokoa wifi yangu, ndo akawa ametuponesha hapo mtu, naye angekuwa ameenda na maji. Wifi ndo akamtoa huyo mtu akakimbia naye kwenda hivi kwa mzee Magesa huyo. Alipotusaidia huyo baba, tukio si likapita likaendelea na maji, yani maji yamekimbia tu kidogo, yakakata maji. Alipokata maji, udongo ndo ukazidi ukajaa udongo, yani ulikuwa udongo tu udongo tu udongo tu. Mwisho sasa huo udongo ukakata na wenyewe, yani ukaanza kukimbia polepole.
Yakaanza sasa muungurumo kama inapita kama helikopta hivi, kama gari, unaona. Tukashtukia sasa, tukakimbia kuja kuangalia, alikuwa anachunga kwa watoto wangu hapa, anaitwa kwa John Juma, unaona. Tukavuta sasa na wakaka zake wakapo hapo. Mimi sasa nikaanza kushangaa shangaa, nikasema ah, tutoke hapa, unaona. Kushtukia tena miti zinaanza kutembea za huku, sasa inaporomoka hili poromoko, unaona, inashuka kule chini. Baadaye hapa tukamkuta yule mchungaji kukimbia pale nyumbani kwangu pale, nikamwambia kwamba kimbieni wote, unaona. Wakaanza kukimbia kwenda kwenye mlima kule kuna nini kama kwenye usalama, unaona. Mzee huyu Magesa Ngereja naye nikamkuta hapo, na yeye anakimbia tu, anasema kuna nini hapa? Baadaye nikakimbia tena kwa mama mmoja anaitwa Mwanasefu, unaona, na pia tukakuta hali imeharibika sana, kila mtu analia tu. Baadaye muda wa saa 12 kama na dakika 40 hivi, haya matope yakakatika kule nani kupondwa pondwa kama yanapondwa yanatoka kwenye nani sijui kwenye gesi fulani hivi, unaona. Kuja kuangalia sasa, mbuzi hazipo mbili, unaona. Yule mama tukaenda kushuhudia hapo, masufuria yote yamesombwa na jiko likasombwa, unaona. Kuka za watu kule, mpunga ulikuwepo mkubwa kabisa, wengine walikuwa na nanili unataka kukaribia kutolewa wote, ukafukuliwa wote. Mimi ndo niliona hilo swala.
Historia ya kijiji cha Songambele au mazingira ya Songambele Mnekezi Kigera, na hiki kipindi cha nyuma uchimbaji wa madini labda ufuatiliaji wa madini ulifanyika. Maana asilimia kama 90 au 60 mara nyingi Songambele tunakuwa na mashimo makubwa ambao ukiyafuatilia yanaenda chini, lakini yanakuwa kama kuna uwazi kwenye asilimia kubwa sana. Sasa sio Songambele ni maeneo mengi Songambele kama mwanamgambo anaweza akapigwa, lakini eneo likawa pale sekondari mwaka jana tulikuwa na kufikia sehemu tu nilikuwa na chimba kana kama sauti ya chini kama mimi kuna nguruma ila siku moja ikimbia nikakuta shimo bado lipo nikaweka kwa tahadhari aliyeingia kwenye shimo kwa Songambele kuna mashimo mengi sana mheshimiwa mkuu wa wilaya mengi, mengine yanatunza maji mwaka mzima, yanashinda kiasi kwenda chini, lakini kwa chini nafikiri kwamba kiuchumi kuelekea na uwazi. Mimi nimeishi katika eneo fulani sababu kwa kweli kuna matatizo kama nini kilichotokea, labda wazazi labda kule nyuma kama mazingira sijui.
Nikaona kwamba liko chini ya uwezo wangu, ndio maana nikakutafuta mkuu wa wilaya kukupa taarifa, na nishukuru jana ulileta wataalamu wako wakaja wakaangalia. Hiyo hili walivyosema mwenyekiti wa kijiji ilitokea tarehe 30 majira saa 12 na nusu ya jioni. Baada ya kufika hapa sasa, hali ilivyo niliyoiona ikawa ni tete, ikawa na mashaka ya wakazi wa hapa. Kwanza kijiji hiki cha Songambele kilimegeka kutoka kijiji cha Mnekezi, baadaye kikajitenga kikawa kijiji. Sasa nikajenga hofu kwamba hili eneo inawezekana labda bado kuna mlipuko katika maeneo mbalimbali. Basi nikushukuru mkuu wa wilaya kwa leo kufika, lakini endelee kukuomba, inawezekana ulete wataalamu wa miamba wapime maeneo haya ili kuondoa hofu, na hasa ile senta ya Mnekezi ina mazingira sawa na maeneo haya tulionayo, na tuseme tu bahati nzuri kwamba ilitokea sehemu ambapo kuna makazi ya watu, lakini ingekuwa ni makazi ya watu athari kubwa sana ingepatikana. Jana niliacha maelekezo Kwamba kuna wanafunzi wa shule ya msingi na wa sekondari wanavuka eneo hili la mbuga kwenda wapi? Pale Songambele sekondari na shule ya msingi. Nikatoa maelekezo kwamba leo Alhamisi na Ijumaa wasiende shuleni mpaka Jumatatu, lakini mwenyekiti wa kijiji ashirikiane na mwenyekiti wa kitongoji wafanye mkutano wa dharura wa ulinzi na usalama, watafute maeneo ya juu kule, watengeneze njia ili eneo lisiwe napitwa na watu, ili kusudi kurahisisha kupita kwenda kwenye shughuli, kuhemea na mambo mengine mbalimbali.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba leo imefika wote tukiwa salama, pamoja na tukio lililotokea la kupata mlipuko uliotokea, lakini kwamba hakuna sehemu ya uhai wa binadamu ulioathirika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwamba wote wanasonga mbele, tuko salama, hususan katika kitongoji cha Iloganzala.
Iloganzala.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu kama ingetokea vinginevyo, maanake tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Lakini la pili, tumekuja mimi pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na pia tumekuja na wataalamu wa miamba kuja kwanza kuwafariji juu ya haya ambayo yametokea, kwa sababu yametokea, yameharibu mazao, lakini pia pamoja na kuharibu mazao, mshtuko mlioupata, kuna mmoja amesema yeye alivyoona jambo hili limetokea akasema ndo mwisho wa dunia umefika. Kwa hiyo ni mshtuko mkubwa ambao umetokea katika jamii yetu, na ingeweza kuleta madhara zaidi kama kungekuwa na mtu mwenye pressure pia kutokana na hali ilivyotokea. Kwa hiyo tumekuja kuwafarijini. Lakini la tatu ni kwamba tumekuja na wataalamu kwa lengo la kubaini sasa chanzo cha tukio hili. Tumekuja na wataalamu wa miamba kutoka taasisi ya GST ambao wako hapa kwa ajili ya kubaini chanzo cha tukio hili, kwa sababu tukio hili ukiacha Hanang' lilivyotokea Hanang' na huku nako sio tukio la kawaida, kwamba maji yanatoka chini kwa nguvu ya ajabu na kuonyesha hali ambayo hatujaizoea. Kwa hiyo watu wetu na wataalamu wetu wa GST watalifanyia kazi, watafanya tafiti zao na watabaini chanzo hasa cha eneo hili. Lakini pia tutaomba GST wafanye kazi hiyo kwa haraka sana, ili kwamba inawezekana kukawa kuna hali hatarishi ambayo iko ndani kwa ndani tusiijua, na kwa hivyo inaweza ikaleta madhara kwa muda mfupi ujao. Kwa GST wako hapa na wataweka kambi hapa kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti huo kwa haraka inavyowezekana, na kama yako madhara ambayo yanatarajiwa kutokea tena zaidi ya hili, basi wao watatuambia nini tufanye kutokana na utaalamu wao. Nashukuru kwamba mwenyekiti amejaribu kutoa pia historia ya maeneo haya kwamba kumekuwepo na hali ya mashimo ambayo labda yalichimbwa zamani pengine kutokana na utafiti huo huo. Sasa GST watatusaidia kujua haya mashimo yalikuwa yanachimbwa kwa sababu gani na yako kwa kiwango gani na yanaweza kaleta madhara kwa kiwango gani. Kwa hiyo ndugu wananchi wa kata Ipalamasa, kijiji cha Songambele na hususan katika kitongoji hiki cha Iloganzala, naomba tuwe watulivu kwa ajili ya kuruhusu wataalamu wetu waweze kufanyia kazi hayo yote ambayo wao wataona kwamba inafaa. Na nawapa GST muda wa siku 3 waweze kutupa walau ripoti ya awali kubaini kwamba chanzo cha tukio hili ni nini. Kwa GST ambao tumekuja nao hapa, wao watafanya utafiti wao ndani ya siku 3, watatupa majibu kwamba chanzo chake ni nini, kwa sababu na wao kwa sasa hivi wanabashiri kwamba inawezekana ni hiki, inawezekana ni hiki. Ni kama unavyoenda kwa daktari akakwambia hebu eleza imekuwaje, utamwambia naumwa kichwa, ikifika jioni saa fulani naanza kuumwa homa. Kwa yeye anaweza kabashiri ni malaria au ni typhoid au ni nini. Kwa na wenyewe wanajaribu kubashiri kwa sasa, lakini watafanya utafiti, watatupa majibu kwamba tatizo ni nini hasa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wanasonga mbele, wana Iloganzala, mwe watulivu, na nirudie kusema tena pole sana kwa haya ambayo yametokea, kwa wale ambao wamepata madhara katika mazao, lakini pia yule ambaye amepata madhara kwa mifugo, kuondokewa na mifugo, poleni sana kwa haya ambayo yametokea.
Mimi na wenzangu tutakwenda kuangalia namna kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukajaribu kusupport kwa ajili ya wale ambao wameathirika, hata kama ni kidogo, si ndio mwenyekiti? Hata kama ni kidogo, tutaenda kuangalia kwenye jungu huko tuone. Kupitia kwa mheshimiwa diwani atakuja kuwasilisha kile ambacho kitapatikana kwa ajili ya wale ambao wameathirika na hiki kilichotokea.